Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Tubidu an nafsika, njia hii na wewe mwenyewe utajiweka mbali nafsi yako, kulla firaqi dalal, na kila vikundi vya upotofu, alladhina, vikundi vya upotevu ambao kwa hakika istahwathum shayatinu, kwa hakika waliweza kupotezwa na mashetani vikundi hivyo. Maana ya swala hapa inakufahamisha hasa, na kama ukitoka msikitini kwa mfano, barza ulionayo ni barza ambayo Mwenyezi Mungu haipendi, wanaoyafanya ni mambo ambayo yamechukiza katika dini na jamii, basi pale inaonyesha waziwazi kwamba sijaswali bado, nikiswali haitakuwa hawa ndo wenzangu mimi. Maana ya swala ni kitu kikubwa mno kwa Mwenyezi Mungu. Ukishajiona tu kwamba gurupu yako ni gurupu ambayo hata kuswali haiswali, wewe mwenyewe ni mswalihina, unasema inni usalli wala ubali bihim, madhali mimi mwenyewe naswali, shauri zao wenyewe. Hapana, bado hujamtambua Mwenyezi Mungu wala bado hujaijua njia iliyonyooka ni ipi. Ni kumtakia kila mja wa Mwenyezi Mungu mwema Muislamu, kumtakia aifate njia hii. Ukitamka maneno haya, ina maana kwamba utajitenga mbali na kila vikundi vibaya, vikundi ambavyo istahwathum shayatinu, walitelezeshwa na wakapotezwa na mashetani. Wama a'dhamuha, basi utukufu ulioje sura hii, min kalimatin, kutokana na neno jamiatin, la ambalo limekusanya, likulli alladhina, neno hili limemkusanya kila wale ambao inharafu, waliotengana, an suluki aljadati, katika njia za utukufu. Matokeo yake watanakabu, wakafudikia kifudifudi atariqa, wakaikosa njia hii na badili yake wakaenda katika njia nyingine. Basi neno hili moja peke yake hili la ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim, khalafu unakuja na maneno mengine ghairi almaghdubi alaihim, isije ikawa njia ya wale ambao walioghadhibikiwa juu yao, kwa sababu walikataa haki na kwa kuijua. Hawa wameghadhibikiwa, kama kwa mfano Mayahudi wamemkataa Muhammad kwa kumjua na kuwaambia watu, mtaona nyie karibuni hivi anakuja mtume mpya, huku wakidhani kwamba atakuwa Myahudi vile vile, lakini alipokuwa si Myahudi, matokeo yake wakageuka wakawa adui yao. Wanajua kwa makini na wameikataa haki pamoja na kuijua. Wala dhalina, na Mwenyezi Mungu usituongoze katika njia ambayo wameifuata wapotevu. Wapotevu ni kina nani hawa? Hawa ni watu ambao wametizama vichogo vya watu, wakaona madhali wazee wetu tumewaona wanafanya mambo haya, basi itakuwa sisi bila shaka tufate nyayo zao na tutizame vichogo vyao, wapi wameelekea watu ndio huko, hata kama wanazama, hata kama sivyo, wao watafuata tu hivyo. Hawa wanaitwa adhalina hawa. Hii ni sehemu ya fadluha, utukufu wake sura hii. Baada ya sehemu hii sasa tunaingia katika isti'adha. Kabla ya kuingia katika sura, bila shaka kwenye Qur'ani mtu atatakiwa alete a'udhu billahi. Isti'adha ni kujikinga kwa Mwenyezi Mungu, na unajikinga kutokana na nani? Ndio utafahamu hapa kwenye isti'adha hapa. Sasa tunaingia kwenye isti'adha, yani maneno unayotumia hata kama unaswali. Mtume alikuwa hasomi alhamdu kwanza mpaka atamke maneno ya kujikinga, a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, yani ajikinge na shetani kutokana na vitu vyake vyote vya hatari vyenye kumwangamiza mtu. Kwa hivyo sasa tunaingia kwenye isti'adha, lakini kabla isti'adha kuianza, wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Sasa kuhusiana na a'udhu billahi minash shaitani rajim, kabla hujaisoma sura hii kwenye swala, iko isti'adha kwanza, ingawa mambo hayo Isti'adha hutamkwa kwa siri polepole kwa mtu. Talaba Allahu subhanahu, ametaka Mwenyezi Mungu mtukufu wa Ta'ala na aliye juu ya kila kitu, min kulli mu'minin, kutoka kwa kila mu'min, an yastaidha billahi, ametaka Mwenyezi Mungu kila mu'min ajikinge kwa Mwenyezi Mungu. Lisikize vizuri jambo hili, kataka Mwenyezi Mungu kila mu'min ajikinge kwake yeye Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna yoyote anayemuweza huyo ambaye mtu ajikinge kwa Mwenyezi Mungu na mtu huyo, basi hakuna yoyote anayemweza isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Huyo hatishwi na bastola huyo, wala hatishwi na submachine gun, wala hatishwi na nuklia huyo. Huyo anamweza Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake, na power ambayo itaweza kumwangamiza al-isti'adhu billahi, ni kujilinda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo talaba Allahu subhanahu wa ta'ala, ametaka Mwenyezi Mungu mtukufu, min kulli mu'minin, kutokana na kila mu'min, an yastaidha billahi, ajilinde kwa Mwenyezi Mungu, minashaitani rajim, kutokana na shaitani aliyelaaniwa au aliyetengwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, kama tutavyoona mbele huko tunakokwenda. Kauli hii arrajim maana yake itaikuwa wazi baadaye. Kabla an yaqra alqur'ana, kabla ya kusoma Qur'ani, atakiwa mja na Mola wake ajilinde kutokana na sheitani aliyekuwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Idhan, kwa hivyo fal isti'adhatu, hiyo jambo la isti'adha, hiya awwalu, ndiyo jambo la mwanzo kabisa. Idhan fal isti'adhatu, kwa hivyo kujikinga kwa Mwenyezi Mungu, hiya awwalu iltiqai, ni mkutano wa mwanzo, baina almu'mini, kati ya mu'min, wa bidayati qira'ati alqur'ani, na mwanzo wa kusoma Qur'ani. Kwanza afanye jambo hili, au atakuja kushtukia siku zote Qur'ani haimpi mwongozo, bali inamlaani na kujiweka mbali na yeye. Mtume anasema rubbal qari, huenda msomaji, yaqra'u alqur'ana, akajitahidi kusoma Qur'ani, kumbe wal qur'anu yal'anu, Qur'an namlaani yeye. Na pengine huwa anasema isti'adha, lakini imani yake kwa hakika wala haelewi maneno ya isti'adha hayo. Kwa hivyo isti'adha awwalu iltiqai, ni mkutano wa mwanzo anotakiwa akutane nao, baina almu'mini, kati ya mu'min, wa bidayati qira'ati alqur'ani, na mwanzo wa kisomo cha Qur'ani. Wallahu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu mtukufu, qala, amesema kwa kitabu chake, fa idha qara'ta alqur'ana, uzito uko hapo sasa. Basi utakaposoma Qur'ani mu'min, fasta'idh, jilinde, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, minashaitani rajim, kutokana na shaitani aliyetengwa mbali kabisa na rehema za Mwenyezi Mungu. Jilinde, na kama hukujilinda na kama hukutafuta himaya kwa Mwenyezi Mungu, matokeo yake shetani atakumudu sana, na akikumudu mpaka unaposoma Qur'ani, basi takuwa kakuweza kweli kweli, huna tena makimbio ya kumkimbia. Kama shetani atakumudu mpaka unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, bado maneno ya Mwenyezi Mungu hayakuongozi wala hujui maana yake, ama hapa inakuwa kakufudikiza kweli kweli. Isti'adha. Maneno haya fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, yamo katika sura An-Nahl kwenye aya nambari 98. Mwenyezi Mungu anamwambia kila mu'min, wa wadhihun, na jambo lililo wazi, anna al-ayata al-karimata, kwamba aya hiyo tukufu, tatlubu minna, yatutaka sote sisi waumini, alisti'adhata, tufanye a'udhu billahi minash shaitani qabla an naqra alqur'ana. Tena usisahau kabisa jambo hili kabla ya kuanza kusoma cha Qur'ani.
Limekuwa jambo hilo anna kulla makhluqin, ni kwamba kila kiumbe aliyeumbwa na Mola wake, idha tajaha, wakati anapoelekea ila khaliqihi, kwa muumbaji wake, wastaadha bihi, na akajikinga kwa muumbaji wake huyo, basi huwa aqwa, siri iliyopo anakuwa mu'min, ana nguvu za kiajabu. Raghima dhaafihi, wachilia mbali udhaifu alionao kiumbe binadamu, dhaifu mno. Ukimtizama shetani hata kwa material ya kuumbwa, yeye mwenyewe alijihesabu hivyo alipoambiwa na Mola wake, ma manaaka, nini kimekuzuilia wewe, antasjuda, hata usisujudu, idh amartuk, wakati nilipokuamrisha ufanye hivyo. Alijibu kwa kutokana na vile anavyofahamu yeye kwamba material aloumbiwa iko juu zaidi kuliko material ya binadamu. Kumbe sivyo ilivyo. Binadamu dhaifu kweli, lakini kapewa na Mola wake vitu vya kumpa nguvu. Katika vitu hivyo ni hii istiadha hii. Utayaona maneno miadharau madogo hivi, lakini kama utakuwa na imani nayo, mwenye kukimbilia kwa Mola wake kwa maneno hayo anakuwa na nguvu za kiajabu kumshinda yoyote. Wakati huo anakuwa na pawa za namna yake. Raghima dhaafihi, pamoja na udhaifu wake wa kimaumbile. Wa khuliqa linsanu dhaifa, ni kweli kabisa, ameumbwa mwanadamu katika hali dhaifu. Manake maji ya manii ndio yaliyosukuma mbegu ya uzazi, udhaifu mdogo huo. Maji kama yale kwamba anangojea kuipush, kuisukuma, maji yale yakichupa kwa spidi kubwa, ati mbegu ya uzazi imo mle nayo vile vile inasukumwa mbegu ya uzazi na maji yale. Ni udhaifu uliokuwa mkubwa sana huo. Akijitazama yeye na shetani au na kila kiumbe, yeye dhaifu zaidi, kashindwa na viumbe vingi kabisa. Kwa hivyo wawadhihu alaya, siri iliyopo, uwazi wa aya hii alkarima ambayo tukufu, tatlubu minna alisti'adhata, yataka kwetu sisi tufanye isti'adha billahi, kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu atulinde minashaitani, kutokana na shaitani aliyemuumba mwenyewe Mwenyezi Mungu, kabla an naqraa alqur'ana, kabla hatujaanza kuisoma Qur'ani. Dhalika, yamekuwa hayo kwa sababu anna kulla makhluqin, ya kwamba kila kiumbe, idha tajaha ila khaliqihi, anapoelekea kwa muumbaji wake, wastaadha bihi, na akajikinga kwa muumbaji wake huo, huwa aqwa, hapo ndipo anapokuwa na nguvu. Kama hajijui ajijue hapo kwa hakika. Laiti tungeonyesha kidogo zile nguvu zilivyo na shetani anavyokuwa mnyonge ukifanya istiadha, basi tungejua kwamba kweli istiadha hii ina miujiza mikubwa mno. Huwa aqwa, binadamu anakuwa na nguvu zaidi, tena anakuwa yeye al-aqwa, mwenye nguvu zaidi, raghima dhaafihi, pamoja na udhaifu wake, wa huwa alghalibu, na anakuwa yeye ndiye mshindi, raghima adami qudratihi, pamoja na kukosa uwezo alionao binadamu, hana uwezo, lakini kwa istiadha hiyo anakuwa yeye ndiye alghalibu, mshindi. Raghima adami qudratihi, pamoja na ukosefu wa uwezo alionao, hana uwezo binadamu, lakini hapo ushinda hapo. Lianna Allah, kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu indama yakunu maaka, wakati anapokuwa pamoja na wewe, siku Mwenyezi Mungu atapokuwa pamoja na wewe, takunu, hapo utakuwa kiumbe, kudratuka, nguvu zako, wa quwwatuka, uwezo wako na nguvu zako, fauka kulli qudratin, zinakuwa nguvu zako ziko juu ya kila nguvu nyingine, wa a'la min kulli quwwatin, uwezo wako unakuwa juu kuliko uwezo wowote, na vile vile inakuwa wewe a'la min kulli quwwatin, na nguvu zako zinakuwa juu zaidi kuliko nguvu zozote zozote, mpaka simba mpaka nani, wanakuwa chini hawa watu. Liannaka, kwa sababu wewe ja'alta Allaha, kwa kuleta a'udhu billahi umemfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi janibika, yuko upande wako wewe, yuko bavuni kwako wewe, umemfanya awe karibu na wewe. Na Mwenyezi Mungu anasema waman kana Allahu ma'ahu, na yoyote atakayekuwa Mwenyezi Mungu pamoja naye, basi fala yakhibu sa'yuhu, hazitoanguka patupu juhudi zake, lazima aone natija yake.
Waman kana Allahu ma'ahu, na yoyote Mwenyezi Mungu akiwa pamoja na yeye, fala tazillu qadamuhu, unyayo wake akisimama pahala hautetereki, hamna kuanguka. Waman kana Allahu ma'ahu, na yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na yeye, anafika pahala Mwenyezi Mungu anamwambia ana sam'uka alladhi tasma'u bihi, mimi ni sikio lako ambalo wewe unakuwa unasikilizia. Sasa kama kuna mambo yanapangwa mbali, huna uwezo nayo, hufiki huko, basi Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni sikio lako nitakusikilizia hapo, na wala sijali. Wabasaruka, na mimi nitakuwa ndo jicho lako, alladhi tabsuru bihi, jicho ambalo wewe utakuwa unalionea, na nitakuwa ndo mkono wako unaonyoosha kupokelea na kuzuilia, mimi nitakuwa ndo nguvu zako zote. Warijluk, na nitakuwa mimi ndo miguu yako ya kwenda popote ambapo hufiki, pengine mpaka upate visa, pengine mpaka uhangaishwe kwa pasipoti, lakini mimi nitakuwa ndo miguu yako. Sasa wakati huo Mwenyezi Mungu anakuambia in sa'altani, wallahi ukiniomba jambo sasa, la u'tiyannaka, nitakupa. Wa la in ista'adhtani, na kama utajikinga kwangu mimi, la u'idhannaka, naapa kuwa nitakulinda, nitakunusuru. Wakati gani huo? Man kana Allahu ma'ahu, akiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na yeye, basi lala mlango wazi, usiogope chochote kile. Lakini akikuacha mkono Mwenyezi Mungu, ulinzi wowote utakaopewa duniani hautokuwa na maana yoyote. Kudra ya Mwenyezi Mungu na malaika wa mauti atapita kwenye battalion iliyolodi, kila mmoja mashine kaika tayari, atapita hapo hapo na hamuoni, na anamwendea muhusika kuchukua roho yake. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemwacha mtu mkono, basi ujue ulinzi wowote atakaokuwa nao mtu, basi si ulinzi kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu akikulinda, basi umelindwa kweli kweli. Ndiyo maana ya istiadha hii kwa hakika ni kitu kikubwa sana. Kabla ya kisomo chako cha Qur'ani, kimbilia kwanza kuleta istiadhi, na unapoileta uwe na imani nayo na kuelewa nini maana istiadha. Usisome maneno ikawa mwenyewe huyaamini vizuri. Uwe tayari umejiwinda na kwamba heshima yako yote kwa tule pale umeitupa kwenye Qur'ani kwa tule pale. Hatakuchezea shetani tena akauchokoa moyo wako kwenye Qur'ani ile, kwa sababu kama si istiadha hii, shetani hapo ndipo unapompa kasi zaidi kukufikirisha maneno ya Mwenyezi Mungu fikra atakayo kwa hakika, na kuidharau Qur'ani namna atakavyo yeye mwenyewe shetani. Lakini istiadha ndio itakayokuokoa. Kwa hivyo sasa tutakuwa tunaendelea na tafsiri kabla ya kuingia kwenye alhamdu. Basi sasa tunaingia katika istiadha, kwa tuone kwanza nini maana istiadha na ina faida gani na ina siri gani. Inshallah darsa inayokuja tutaendelea na istiadha hiyo. Kwa muda huu, kama kuna mtu tulioyasema kidogo pako pahala hakufahamu vizuri, anataka kuuliza swala, basi tafadhali, kipindi hichi kifupi anaweza mtu kuuliza swala. Naam.
Naomba urejee ile istiadha labda ile inapotakiwa.
Naam.
Naomba turejee tena.
Istiadha hususan katika sala, Mtume akitamka hivi, a'udhu billahi samiil alim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu asikiae ajuae, minashaitani rajim, kutokana na shetani aliyefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu kwa uovu aliofanya, min hamzihi, kutokana na chokochoko zake, wa nafkhihi, na kutokana na mipulizo yake, maana anapuliza yeye yuko mbali, akiwezacho ni kupuliza kidogo hivi, wa nafihi, na mpaka manywele yake vile vile, maana ana manywele, akiona hapati kitu pahala hutumia nywele zake zile. Mara utamuona Muislamu aliyetoka katika mfupa wa Uislamu kisha mfuata shetani, na yeye vile vile nywele zake kazisuka kama mwanamke, na kwa hakika sasa kazivaa nyingine si zake, za shetani, kwa maana za maiti. Shetani kamfanyisha vile.
Sasa mwache aswali na asujudu atakavyo, kwa hakika ni mateka wa shetani. Sasa hakuweza kujikinga naye shetani. Mtume alikuwa haswali, haanzi sura hii kuisoma, basi mpaka alifate agizo la Mola wake liliyoko katika sura Fussilat. Tutalikuta baadaye, tunakwenda kidogo kidogo, lakini agizo hilo limesema hivi: wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, na endapo utakuchukua wewe upuuzi au utelezesho chokochoko ya shetani namna yoyote itakavyokuwa, fasta'idh billah, kimbilia pahala madhubuti, taka himaya kwa Mwenyezi Mungu. Fasta'idh billahi minashaitani rajim, jilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyekwisha fukuzwa kwa Mola wake katika rehema zake, kwa maana hakubali, ameweka kisasi, ameshajijua kwamba yeye ni kwenda kuishi motoni ndo pahala pake tena milele. Kiapo alichonacho ni kwamba sitokaa peke yangu, nitaingia na wenzangu na nitakwenda kumfanya huyo ulionipa amri mimi niporomoke, ile hadhi yangu yote, heshima yangu yote nimwangukie yeye, ndo nitamfanya kwenda kuishi naye, lazima nimtoe maanani. Kwa hivyo shetani akimkosa mtu pahala fulani anamwingia pahala pengine, akimkosa pahala fulani anamwingia pahala pengine. Kwa hivyo agizo la Mola wake Muhammad, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, na endapo amekutelezesha au umekutelezesha kutokana na shetani mtelezo wowote ule, fasta'idh billahi, taka himaya kujikinga Mwenyezi Mungu, innahu huwa samia, kwani yeye ni yule asikiaye, alalim ajuaye. Basi Mtume akiawil aya hii kuifuata, a'udhu billahi as-samii al-alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, iko katika vitabu vyote vya hadithi, utakuta isti'adha hii kwa katika kila hadithi iko ndani yake, si Bulughul Marami, si kila kitabu cha hadithi imo ndani yake. Naam. Swala limekuja nje ya maudhui lakini haidhuru. Ndoa hii imepigwa marufuku tangu Mtume alipokuwa katika vita vya Khaibar. Alizuia na akasema ila antakuma saa, haitoruhusiwa tena mpaka saa kiyama kisimame. Na aliye simulia hadithi hizo ziko kama mbili tatu hivi ni Sayyidina Ali bin Abi Talib, ndiye aliosimulia hadithi hizo. Ni kwamba imepigwa marufuku ndoa hii, tena haitokuwa tena ni jaiz ila antakuma saa. Ilitumiwa kwa muda maalumu tu. Unajua zama za watu zilikuwa katika Uislamu ni chache mno, ndo kwanza wengi wameingia pale. Kwa hakika binadamu ndo binadamu, kila mmoja alikuwa kazoea mambo yake, isije ikawa dini pale ikampiga pingu, ikawarejesha watu wengi wakaona mambo yenyewe balaa kama hili ndio mimi siwezi bwana. Na unajua tena binadamu katika maisha ya jambo lisilowezekana baina ya mwanamke na mwanamume, mwanamke na mwanamume. Si unasikia duniani sasa hivi kuna vilio, kila mmoja analia na maradhi. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo ambalo haliepukiki ndani ya maisha yenyewe, Mwenyezi Mungu amelilazimisha kama tumbo kwa chakula, na vile vile kila kiungo cha mwanadamu chataka kuridhishwa namna yake vile vile. Basi Bwana Mtume kwa amri ya Mola wake aliifanya kwa muda maalum. Wale wanajeshi askari wa Kiislamu wanaotoka makwao kwa muda mrefu, wengine ilikuwa kwa hakika wanaweza kufitinika mara moja, kwa kuwa katika mateka wanaokuja nao makafiri walikuja na mateka watoto wao, wanawake, wake zao, watumwa wao, na mashallahu wengine watoto wadogo wadogo, tena wameumbwa wameumbika. Ili kujitia mori wasikimbie vitani, wanasema mimi sikimbii, tazama ninakuja nao hapa hivyo, mimi nitakimbia hapa vita hivi, nimwache mwanangu mwanamke, mke wangu na madhahabu yangu na wanyama wangu. Matokeo yake ni kwamba wanashindwa. Wakishindwa mali na kwa ngawira ile, ikiwa ngawira inakuwa miongoni mwa ngawira hizo wamo wanawake wazuri kama hao, basi mara moja unaweza kufitinika umati wa watu. Ili kuzuia hayo, Mtume aliruhusu kwa kipindi kifupi, lakini baadaye alivunjilia mbali.
Baada ya Uislamu kukamata mizizi yake kwenye kila moyo kila mtu, basi ikawa wakati wake umemalizika. Sasa itakuwa marufuku ila nitakuma saa. Naam. Ehe.
Imeandikwa katika Surat al-Fatiha kwa swala ya jahar, wakati maamuma anamfuata imamu kuanguka kwa kusoma kwa sura al-Fatiha.
Naam. Naam. Nilizungumza katika darsa tuliyoianza mara ya mwanzo, niligusia jambo hilo. Kwa ufupi ni kwamba ikhtilafu za maulama zimekuja kuhusiana na suala hili kuhusu kisomo cha alhamdu katika swala ya kutoa sauti imamu. Wako wanaosema ya kwamba kimeanguka kiraa cha Al-Fatiha kwa maamuma kwa kuwa imamu wake anatoa sauti na anamsikia, lakini kauli hii haikuwa ndiyo kauli ambayo imefuta masala yote, imekuja na upande wa pili vile vile umeikataa. Kauli hiyo inafuatwa na wengi, kina Albani, kina Said Sabiki, wengi sana, na vile vile upande wa pili vile vile ina watu wake wengi mno, nao vile vile kina Shaukani, Imam Shafi'i, kina maulama wa sasa hivi walioko, kina Uthaimini, wengi sana wanasema kwa hakika jambo hili linatuzuilia na hadithi ya Ubada ibn Samit, ndiyo iliyoweka mihimili ya kwamba haitawezekana mpaka Al-Fatiha isomwe ikiwa imam, ikiwa maamuma, wajibu wake hauanguki, kwa sababu Mtume aliwauliza maamuma wake yeye kwa kuwaambia la'allakum taqra'una khalfa imamikum, huenda nyinyi mnasoma kitu nyuma imamu wenu, ndivyo sivyo? Wakawaambia kwa hakika ndivyo tunasoma. Akawaambia basi kuanzia sasa msiendelee Qur'an yoyote msisome, Qur'an ile inakuwa ni amun, imewahusu imam na maamuma, illa akavusha kitu kimoja Mtume, illa bisura al-Fatiha, isipokuwa nyinyi mtasoma lazima sura al-Fatiha, fa innahu, kwani kwa hakika la salata liman lam yaqra biha, hatakuwa na swala kwa asiyoisoma sura hiyo. Basi hadithi hiyo ndo iliwafanya watu wagande pale pahala kwa hakika. Halafu upande wa pili, wale wanaosema kwamba imamu akiwa anaswalisha swala ya jahara na maamuma yuko nyuma yake, walipovusha jambo hilo ilibidi kidogo pahala fulani waingie kidogo mtegoni. Wakasema lakini ikiwa imamu hasikilikani huko aliko, yuko pahala mbali na hakuna nyuma, siku za nyuma zamani hakuna vifaa kama hivi vya kumfanya asikilikane, wakasema kwamba lazima asikie, kama asikii itabidi maamuma aisome. Sasa hapa ikaingia kitu kingine hicho, itakuwaje jambo lilokuwa katii liwe ikiwa hivi iwe hivi ikiwa hivi, ingelikuwa ni kitu kimoja tu. Wakavusha pale, wengine wanasema do, kwa sura hii ilivyo matukufu yake na umuhimu kwenye sala, hapana, lazima msikie, lazima msikie. Sasa tukija katika itikadi hii, kuna watu hawakumsikia imamu kabisa kabisa, wamefika imamu yuko kwenye rukuu kainama, na yeye alioingia anamwambia inna Allaha ma'a sabirina, na wewe tusali kadha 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 kadha, Allahu akbar, Allahu akbar. Hasa hata wale waliosema qiraa ya imam ndo qiraa ya maamuma, huyu yeye hakuwepo wala hakusikia imam kasema nini. Inakuwa kuna mushkil uliokuwa asende kujikuta mtu siku ya kiyama ameingia katika hatari, kwa kuwa sala yenyewe ndo nguzo, kwa kuwa kuna kauli ya Mtume la salata liman lam yakra biha, basi njia ya salama ni kulifanya jambo ambalo mtu atakuwa hana mushkili nao, kinyume na watu kutumia nguvu na mabavu. Maana wengine wanatumia nguvu na mabavu kulazimisha watu hapana kusoma, hapana kusoma, hapana. Haikuja hivyo wala Mtume hakutumia hivyo. Kwa hakika mwishoni mwake masuala haya Mtume kajibu, ikitokezea hitilafu ya watu kushindana katika mambo, basi nasema alhalalu bayyinun walharamu bayyinun, halali iko wazi wazi inabainika na haramu ndo vile vile, lakini wa bainahuma, katikati yake baina ya halal na haramu, umurun, kuna mambo Mushtabihatun au mutashabihatun, yanababaisha, yamefanana. Sasa ufanyeje Muislamu pale? Huyu anasema inafaa, huyu anasema si. Watu weka njia panda watu bwana, namna gani bwana? Hapana, usimtegemee mwanachuoni peke yake, na wewe kazi hii imekuwajibikia kuutafuta ukweli. Usije ukaingia katika wale almaghdubi alaihim wala dhalina, usije ukaingia katika watu ambao wameghadhibikiwa au wapotevu wamefata watu wafanyavyo tu. Hapana, tafuta ukweli ulivyo, sikiliza kauli zote za hawa na hawa, halafu angalia dalili ambayo imekukinaisha katika moyo wako. Umeweka Mtume wa Mwenyezi Mungu mbele na Qur'ani mbele, umeweka mambo hayo mbele yako. Mtume anasema alhalalu bayinun, halali inabainika waziwazi, walharamu bayinun, na haramu iko waziwazi. Bainahuma umurun, katikati yake kuna mambo ambayo yanababaisha. Sasa Mtume wasi wake nini ilikitokezea hilo? Anasema famanittaka shubuhati, atakayejiepusha na mambo ya kubabaisha, asijitose mle, akaona kule mia sendi, kitu cha hakika kipo, yani kwenda kule, basi matokeo yake mtu huyu faqad istabraa lidinihi wa irdihi, anakuwa ameitakasa dini yake na heshima yake. Kinyume cha hayo, waman wakaa fi shubuhati, na atakayejitosa kichwa kichwa katika mambo ambayo yanababaisha, huku asema hivi kasema hivi, kaingia na yeye kwa ushindani mkubwa, kwa kiwango ya jazba jazba tu, atafata atakaye. Hapana. Mtume anasema faqad waqa'a fil harami, anakuwa hatari yake ameshatumbukia kwenye haramu. Kwa hivyo mtu awe makini katika dini ya Mwenyezi Mungu, atafute ukweli, na kitu hichi chatakiwa kusomwa katika maisha yake mtu asiyakaona kwamba kimo hichi, umri huu mie ningali bado nasoma swala tu. Utaisoma mpaka kiama bado swala, na bado pengine hujaijua bado swala ya Mtume ilikuwaje, hujaipata bado. Usome kila kitu, na kazi ya kusoma iwe ndani ya maisha yako, ni pumzi zako kwa hakika. Isifike pahala ikawa kule kusoma kuna mwisho wake, usifikie mwisho. Kwa hivyo leo utafika hapa inshallah, lakini nitaendelea wiki inayokuja. Itakuwa siku ya darasa hapa ni Jumatano badili ya Alhamis kama leo, na Jumatano hiyo ikifika itakuwa si tafsiri ya Qur'ani kama kawaida, siku moja tafsiri, siku moja kitabu cha Ahkam Janaiz. Kwa hivyo Jumatano tukija wiki ijayo itakuwa tafsiri yake, darasa yake itakuwa ni kitabu cha Ahkam Janaiz. Na kuna tangazo hapa, wanatangaziwa watu kwamba ile habari ya tuition kwa watoto wetu ni kwamba ilianza wa kullu dalalatin fi nnar Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Katika darsa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim tunaanza na suratul Fatiha ili baadaye kuelekea Al-Baqara na kuendelea mbele. Na tukiwa katika suratul Fatiha, kabla ya kuianza tafsiri yake neno kwa neno, kwanza tumeonelea ni bora zaidi tuzungumzie juu ya habari ya kadhia muhimu sana ya kusomea Qur'an al-Karim, nayo ni kadhia ya isti'adha. Isti'adha ni kujikinga, kutafuta himaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutokana na sheitani ambaye amekwisha laaniwa. Kwa nini isti'adha ina muhimu mkubwa sana? Isti'adha ni muhimu mno kama tutakavyoyaona kwenye jambo hili la isti'adha, na umuhimu wake inatosha kwamba Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoamrisha isomwapo Qur'ani na mtu yoyote Muislamu kwa lafdhi ya wa idha qara'ata,